Zipo sehemu zinazotoa maswali kwa wingi katika mitihani yetu, na ukishazitambua sehemu hizi, basi nikuhakikishie kwamba kufaulu ni lazima. Hi, hello dear friends, welcome again to my channel. It's me Teacher D. Na leo ninaenda kushare na wewe jinsi ya kutambua sehemu zinazotunga maswali kwa wingi. Kama ndo mara yako ya kwanza unatembelea channel hii, ni kuomba usiache kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Na moja kwa moja tuende kutazama kwamba kuna sehemu au kuna njia ya kutambua sehemu zinazotoa maswali katika mitihani yetu ya taifa. Na ukishazitambua njia hizi au sehemu hizi, basi wewe ni kukomaa katika hayo maeneo na mwisho wa siku kujikuta unafaulu mtihani wako kuliko kupoteza muda mwingi sana katika sehemu tofauti tofauti, alafu mwisho wa siku matokeo yanakuja na au mtihani unakuja unajikuta vitu ambavyo hukuwa umevitarajia vinakuja kwenye mtihani wako. Sehemu ya kwanza ya kutambua au sehemu ya kwanza ambayo inaweza kutoa maswali au sehemu inaweza kukuongoza kuona kwamba maswali yanatoka namna gani ni kwa kutumia format ya mtihani. Baraza la mtihani kila baada ya miaka 10 waga inatoa format mpya. Mwaka 2008 ilitoa format moja na mwaka 2019 imetoa format nyingine kabisa ambayo ni mpya. Format hii imejaa mfumo mzima wa jinsi maswali yanavyotungwa. Inaonesha kila topic kila mtihani topiki zipi ambazo zinahusika katika kutunga mtihani wako. Kwa hiyo hii ni sehemu mojawapo ya kutambua sehemu kwa kutumia hizo topiki inakusaidia wewe kutambua ni wapi maswali yatatoka, lakini ni maswali ya aina gani yanaweza kutungwa kupitia hiyo format. Kama hujaipata hiyo format, ingia katika ukurasa wa baraza la mitihani, andika format kama ni kidato cha 4, kidato cha pili, darasa la 4, la 7 au kidato cha 6, na udownload uweze kujionea ni sehemu gani mtihani wako husika utatoa maswali. Sehemu ya pili ambayo inaweza kutambua jinsi maswali yanavyoweza kutungwa, tunasema tumia past paper. Maana yangu ni nini? Ukitumia kwa mfano huu ni mwaka 2020. Ukichukua past paper 4 za geography mwaka 2015, 16, 17 na 18 au 17, 18, 19 au 18, yani past paper 4 zinazofuatana. Ukianza kwa somo moja na kwenda somo jingine au kwa topic moja kwenda topic nyingine, utakuja kugundua kwamba kuna kitu fulani ambacho hakijatungwa kwa muda mrefu katika topic husika. Sijui kama naeleweka. Yaani kwa mfano umesoma labda topic ya map reading, lakini kwa mtihani mwaka 2019, 18, 17 pamoja na 16 haujawahi kuona swali linalouliza how to measure load, how to measure length of load, au swali linalouliza economic activities found on the map. Ina maana kwamba hii inaweza ikakufanya utambue kwamba aha, kama hili swali halijaulizwa muda mrefu, by any means mwaka huu linaweza likaulizwa. Kwa hiyo unaweza ukalisoma kwa ukaribu. Ni tofauti na ile swali ambalo limeulizwa mwaka jana, limeulizwa mwaka juzi, limeulizwa mwaka ule. Ni ngumu, naweza ukawa na mashaka nalo kwamba hili swali linaweza likatungwa au lisitungwe. Lakini kupitia past paper unaweza ukatambua kwamba hili swali lina muda mrefu halijatungwa. Kwa hiyo lazima ukae nalo makini. Hii nayo ni njia ya kuweza kutambua kwamba hili swali linaweza likaja kwenye mtihani kupitia past paper ambazo unazo. Lakini njia ya tatu ambayo inaweza ikakusaidia kutambua au inaweza kukuwezesha kutambua ni sehemu gani maswali yatatungwa ni kutumia au kuangalia taifa au dunia inapitia kipindi gani kabla ya mtihani. Kwa mfano mwaka mmoja kabla, au dunia imepitia wakati gani ndani ya miezi 5 6 nyuma, au mwaka mzima, au taifa limepitia wakati gani, au inaelekea katika wakati kitu gani. Mfano mzuri, tarehe 28 mwezi wa 10 tutakuwa na uchaguzi wa taifa. Lakini hili jambo linatambulika kabisa kila baada ya miaka 5 waga kuna uchaguzi. Kwa hiyo haitakuwa ajabu utakapokuta kuna swali linauliza umuhimu wa kufanya uchaguzi katika somo lako labda la civics au katika somo lako labda la geography, kwa sababu ndio kipindi ambacho taifa linapitia. Lakini haitakuwa ajabu endapo utakuta katika swali lako umeulizwa katika mtihani wako jinsi ya kujikinga na corona, kwa sababu ndio tukio kubwa ambalo jamii na dunia kwa ujumla imepitia. Kwa hiyo ukiangalia kwamba dunia inapitia kipindi gani, Hii ni njia mojawapo ya kutambua jinsi maswali yanaweza kaja kwa namna gani, kwamba dunia inapitia kipindi gani, taifa linapitia kipindi gani. Unaweza ukashangaa kuna majanga mbalimbali ya moto. Unaona, tumekuwa na majanga ya moto yanatokea mara kwa mara katika shule mbalimbali. Unaweza kuulizwa ni jinsi gani ya kupambana na moto, au unashangaa labda masuala ya labda ya magonjwa na vitu vingine kutokana na kile kipindi ambacho jamii inapitia. Hii nayo inaweza ukakaa chonjo au ikakusaidia kwamba unajua kwamba hapa inabidi niwe makini kwa sababu hili swali linaweza likaja. Lakini njia nyingine ambayo inaweza ikakuwezesha kutambua sehemu ambazo zinaweza kutunga maswali kwa wingi ni kutumia instruction page. Nafikiri kwa kila mtihani ambao waga unatolewa na baraza au katika sehemu yoyote tu, hata kama ni testi, waga kuna zile instruction, mwongozo kwamba mtihani huu ni mtihani wa masaa 3. Ndani ya masaa 3 kuna mtihani huu pia kuna section A, B, C na D. Ndani ya section A kuna swali namba 1. Ukichukua past paper au ukachukua past paper kama 2 3, utakuta ina mfumo ule ule ambao unaonesha section A waga ina swali labda la kwanza, la pili na la tatu. Na swali mara nyingi swali la kwanza waga labda ni la ufahamu. Swali la pili labda waga ni ufupisho, labda ni kama ni Kiswahili. Kwa hiyo inakuwa unajua kabisa, aha, kumbe huu mtihani mara zote au mara nyingi section A au swali la kwanza mara zote huwa ni ufahamu. Kwa hiyo utaenda kuconcentrate zaidi katika ufahamu. Swali la pili waga ni ufupisho. Kwa hiyo utatumia nguvu katika ufupisho. Kwa hiyo swali la lazima waga ni la 15 tuchukulie. Sasa swali la 15 mara nyingi waga linatolewa katika topiki gani? Unajua ni topiki fulani fulani fulani. Kwa hiyo kutumia hii instruction page inakuonesha ni maswali, yani vitu ambavyo ni compulsory vipo katika mtihani wako. Ukitumia past paper 2 3 zitakuonesha kwamba hivi vitu vimo katika mtihani mara zote. Hii itakusaidia kutambua ni maswali gani yanatoka katika section fulani, ni maswali gani yanatungwa katika section fulani, ni topiki gani zinatoa maswali katika sections fulani. Mimi naamini kwamba ukifuata hizi hatua kwa uzuri zinaweza zikakusaidia kuliko kusoma matopiki mengi, kuliko kusoma mavitu mengi alafu ukashangaa haupati kile ambacho ulikuwa unakitarajia. Ninatumaini imekujenga kwa sehemu moja au nyingine. Kama umeenjoy na hii video, ni kuomba usiache kubonyeza alama ya like, lakini kama hujasubscribe ni kuomba usubscribe hapo chini na kisha ubonyeze alama ya kengele kwa ajili ya notification ya video zingine ambazo tutakuwa tunaendelea kuziupload. Is me Teacher D. Thanks for watching my video. You are welcome.